Kuna kusudi la Mungu, sio bure unaamka usiku. Mungu anataka afanye kitu, na ndio maana yeye mwenyewe bila wewe kupanga amekuamsha usiku. Unajua Daudi anasema katika Zaburi 119 mstari wa 62, anasema katikati ya usiku nitaamka ni kushukuru. Kwa hiyo nimekuambia cha kwanza utaanza kumshukuru Mungu. Utamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Utamshukuru Mungu kwa uwepo wake kwako. Anasema kwa kuwa hukumu zako ni za kweli. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa yale ambayo anayafanya katika maisha yako. Unapofanya hivi, unaruhusu roho yako ikamate wazo la Mungu kwa wakati huo. Nikukumbushe kidogo, Yakobo Biblia inasema akaenda akakaa peke yake, na ilikuwa ni usiku wa manane. Alipokaa peke yake, inawezekana alikuwa anamshukuru Mungu, inawezekana alikuwa anakumbuka shuhuda za Mungu katika maisha yake. Na wakati anafanya hivi, Biblia inasema mtu mmoja akashindana naye mieleka, na huyu mtu alikuwa ni malaika. Yakobo alitambua ya kwamba huyu ni Mungu amekutana naye, na Biblia inasema akashindana naye mieleka hata asubuhi. Yakobo hakutaka amwachie, kwa sababu alisema sitakuacha mpaka unibariki. Na Biblia inasema yule malaika alimbariki, akambariki Yakobo, akamwambia hautaitwa tena Yakobo bali utaitwa Israel. Lakini haya yote yamekuja kwa Yakobo kuwa peke yake, na sio tu wakati wowote, ilikuwa ni wakati wa usiku. Inawezekana usiku ule usingizi uliondoka tu ghafla juu yake. Inawezekana usingizi ulitoka tu katika maisha yake, alafu akajikuta yuko macho katika usiku, akaamua kukaa na Bwana. Chukua hii kitu siku ya leo, fanya uamuzi wa busara. Wakati wowote unaamka usiku, usikimbilie kurudi kulala, usikimbilie kukaa au kushika simu tena. Angalia ni nini unaweza ukafanya. Anza kumshukuru Mungu, anza kumwimbia Bwana. Ruhusu kusudi la Mungu kwa wakati huo lifanikiwe katika maisha yako, na utashangaa yale Mungu anayofanya kupitia wewe. Shalom.